Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Sasa sisi KingoFarm tumekuwa tukitoa makala mbalimbali zinazohusiana na tiba za asili kwa kutumia mimea mbalimbali pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida, vitu vya asili ambavyo unaweza ukavitumia bila kuingia kwenye duka la dawa za kuku. Sasa leo hii nitakuletea baadhi ya majani ambayo hutakiwi kabisa kumpa kuku wako. Licha ya kuwa majani mengi tunayatumia kwa kuku kwa sababu yana protini, yana vitamini, yana madini, yana vitu mbalimbali, lakini kuna baadhi ya majani hatushauriwi au hatushauri kumpa kuku kwa sababu yana sumu mbalimbali ambazo zinaweza kuwasababishia matatizo kwenye afya zao na hatimaye ukapata vifo. Naomba unisikilize vizuri mpaka mwisho, unisikilize kwa makini ili ujue ni vitu gani usimpe kuku wako au ni majani gani usimpe kuku wako. Usije ukakumbana na changamoto ya namna hii. Kuna watu huwa wanakuwa wana bustani, wameweka majani. Sasa kama kuna hayo majani ambayo nitayataja kwenye bustani yako, basi hakikisha kuku wako hawaingii kwenye hiyo bustani, kwa sababu kwa bahati mbaya wanaweza wakadonoa, wakayala na ikawaletea shida. Licha ya kuwa haya majani yana umuhimu mkubwa sana kwa kuku, lakini wewe mfugaji ningependa kukushauri, hata kama huwa unatumia majani, basi hakikisha yale majani sio ndo ule mlo wa kuku. Yaani kuku wako ale chakula kile kile, isipokuwa majani yawe ni kama robo ya sehemu ya chakula ambacho kuku unawapa. Ukitaka kuku wako aweze kuwa na afya nzuri, ukitaka kuku wako uwakinge na magonjwa mbalimbali, basi hakikisha unawapa kwanza chakula kilicho bora. Wape lishe nzuri, halafu wawekee na majani kama chakula cha ziada, ambapo huwa wanapunguza kama robo ya kile chakula ambacho huwa unawapa siku zote. Muhimu sana ili, muhimu sana kuzingatia unawapa lishe bora, ndipo uwape majani ili uweze kuona matokeo mazuri ya hayo majani. Ila ukitegemea umpe tu majani usimpe chakula, hautoweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu utakuwa umemuongezea hizo vitamini chache, lakini pia utakuwa umemuongezea kama ni madini machache na vitu vingi utakuwa hujampa huyu kuku. Ndio maana tunashauri tumia chakula kizuri kabisa. Na hata sisi KingoFarm jamani, tuna formula nzuri za uchanganyaji wa chakula ambazo ukiwapa kuku wako kama ni kifaranga atakuwa vizuri, hasa hasa kwa hao wanaofuga vifaranga wa kienyeji. Tuna formula ambayo ukiwapa vifaranga wa kienyeji huwa wanakuwa vizuri sana, hawatofautiani sana na chotara. Lakini pia kuna formula ya kuwatengenezea kuku wale ambao wanakuwa kuanzia mwezi mmoja na kuendelea, basi ile formula iko vizuri sana, inawapa afya bora kuku wako. Lakini pia sisi KingoFarm tuna formula ambayo inawafanya kuku wako watage vizuri sana. Kama ni kuku wa mayai watataga vizuri sana, kama ni chotara pia huwa wanataga sana, lakini kama ni kienyeji ndo huwa wanakushangaza zaidi, kwa sababu formula yetu ukiitumia kwa kuku wa kienyeji huwa wanataga mayai mengi sana. Kwa kuku wetu sisi hapa shambani huwa wanataga mayai 30 mpaka 40. Ni kwa sababu tunawapa hiyo formula, lakini pia huwa tunawapa majani, huwa tunawapa kinga za asili na pia huwa tunawapa tiba za asili. Ndio maana huwa tunayapata haya matokeo. Sasa hizi formula zote pamoja na miongozo mingi ya ufugaji ipo kwenye kitabu chetu kizuri kabisa cha Safari ya Ufugaji. Jamani, kama we ni mfugaji unataka ufanikiwe na hauna maarifa mengi zaidi kwenye ufugaji, basi ningekushauri ukinunue hiki kitabu chetu kinachoitwa Safari ya Ufugaji. Kina mambo mengi sana, kitakupa elimu nyingi, kitakusaidia kuweza kufanya mambo mbalimbali yanayohusiana na ufugaji. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama yake ni hiyo shilingi 10,000. Kitakusaidia sana. Kitakusaidia kujua hatua za uleaji wa vifaranga, lakini pia formula za chakula, lakini pia utajua magonjwa mbalimbali pamoja na tiba mbalimbali zikiwemo za dukani na za asili ambazo unaweza kuzitumia kwa kuku wako. Lakini pia sisi KingoFarm kwa kuona umuhimu na kutambua umuhimu wa tiba za asili kwa kuku, kwa sababu tunapata manufaa makubwa sana, tumekuja na kitabu kizuri kabisa. Kitabu kinaitwa ni kitabu cha tiba za asili kwa kuku. Hiki kitabu kina tiba nyingi sana za asili. Kama utatumia hiki kitabu vizuri, basi utapunguza matumizi ya dawa za dukani za kuku kwa 100%, kwa sababu utakutana na tiba nyingi, kinga za kutosha, lakini pia utakutana na vitamini mbalimbali ambazo unaweza kuwapa kuku wako na wakazitumia vizuri ukapata matokeo mazuri. Jamani, hiki kitabu ni kizuri sana. Yaani ni kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kutumia tiba za asili, lakini pia kwa wewe mfugaji ambaye unahitaji kupunguza gharama za madawa, basi hakikisha unakinunua hiki kitabu, kitaenda kukusaidia sana, kitakusaidia sana, kitakuletea mapinduzi makubwa sana kwenye ufugaji wako. Kwa sababu mle tumeweka tiba ambazo tumezifanyia majaribio kwa zaidi ya miaka 2 na zimetoa matokeo chanya, na sisi hapa shambani kwetu tuliacha kabisa kununua antibiotics Za dukani, na tunatumia hizi tiba ambazo tumeziandika kwenye hiki kitabu na tunapata matokeo mazuri kabisa. Na sio sisi tu, hata wale wadau ambao tupo nao kwenye kundi la WhatsApp wamekuwa wakizitumia hizi tiba na wakipata matokeo mazuri. Na wakaribisha sana jamani, mnunue hiki kitabu, kitawasaidia sana. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000, nacho ni soft copy. Ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kama una email tunakutumia kwenye email yako. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kundi la mafunzo ya ufugaji ambalo linatoa vizuri kabisa mafunzo ya ufugaji. Ukihitaji ushauri, ukihitaji kuelekezwa kitu chochote kuhusiana na ufugaji, basi unajiunga na hili kundi kwa kulipia shilingi 5,000, ambapo utapata mafunzo, ushauri na vitu vingine vinavyohusiana na ufugaji kwa muda wa miezi miwili. Sasa kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Sasa nikirudi kwenye mada yetu ya leo, ambapo nimesema nataka niwaelezee majani ambayo hutakiwi kumpa kuku wako kwa sababu yanaweza akakuletea shida, au utumie vitu gani, yani uangalie vitu gani ambavyo vinaweza kuwa angalizo kwako kama unataka kumpa kitu fulani kwa kuku ambacho kina madhara. Sasa nikianza na majani hapa, kwanza kabisa ni majani yote jamii ya mtua. Majani haya ni kama majani ya nyanya. Majani ya nyanya jamani, si mazuri kuwapa kuku kwa sababu huwa yanawaletea shida, huwa yanawaletea homa. Kuna wakati mwingine haya majani huwa yanawaletea homa hizi za typhoid pamoja na miharo mbalimbali, ndio maana hatushauriwi kuwapa kuku. Lakini pia kuna haya majani ya hivi viazi mviringo. Hakikisha kuku wako hali majani haya, kwa sababu haya majani pia nayo yana sumu. Ukimpa kuku wako inaweza ikamletea shida kuku wako. Na kitu kingine ambacho hatushauriwi kumpa kuku ni yale majani ya fen. Sijajua kwa Kiswahili yanaitwaje, lakini kwa Kiingereza yanaitwa fen. Huwa yanapatikana sana kwenye maporini, lakini pia huwa tunayapanda sana kwenye bustani. Haya majani nayo yana sumu, hatushauriwi kuwapa kuku, yanaweza kuwaletea shida. Lakini kitu kingine ni majani ya mchungwa. Majani ya mchungwa hatushauriwi kuwapa kuku kwa sababu huwa yanakuwa na kiwango kikubwa sana cha acid ambayo inaweza kuwaletea shida kuku wako. Kwa hiyo usipendelee kuwapa kuku wako majani yale ya mchungwa. Kitu kingine ambacho hatushauriwi kuwapa kuku ni ile mizizi ya kile kiazi damu. Mizizi ile hatushauriwi kuwapa kuku, lakini kile kiazi damu unawapa kuku wako na wanakuwa tu vizuri, ila ile mizizi yake hatushauriwi kuwapa kuku kwa sababu yana sumu. Ile mizizi ile ina sumu, inaweza kuwaletea shida kuku wako. Na kitu kingine ambacho unapowapa kuku wako unatakiwa kuwa mwangalifu, na nilielekeza huko nyuma siku nilipokuwa naelekeza namna ya kutumia kitunguu maji kwa kuku. Kitunguu maji kina sumu. Hii sumu inaitwa thiosulfate. Hii sumu yenyewe huwa inaenda kuathiri seli nyekundu za damu. Kwa hiyo unapotumia hiki kitunguu maji unatakiwa kuwa mwangalifu sana, kwa sababu huwa kinapelekea upungufu wa damu kwa kuku. Kwa hiyo hata siku nilivyokuwa naelekeza, nakumbuka matumizi ya hiki kitunguu, nilisema kitumie kwa udogo. Nilielekeza pale ratio ya kutumia. Kama unaweka kwenye maji lita 10, basi hakikisha kile kitunguu maji kiwe nusu, kwa sababu hiki kitunguu maji pia ni tiba nzuri sana ya mafua pamoja na miharo. Lakini pia pale kitakapozidi kitakuletea shida. Huwa kinakuwa kinatoa kwa hii sumu ya thiosulfate kwa wingi kuliko kile kitunguu saumu. Ndio maana hapa unapotumia hiki kitunguu maji, jitahidi kukitumia vizuri, tumia kwa uangalifu, kwa sababu huwa kinaleta hii shida. Hii sumu ikiingia kwa kuku huwa inamletea shida ya damu, ambapo baadaye utakuta kuku amekufa tu ghafla. Kwa hiyo unapotumia kitunguu maji hakikisha unakitumia kwa uangalifu mkubwa sana. Lakini pia kitu kingine ambacho ni sumu na hatushauriwi kuwapa kuku ni tumbaku. Majani ya tumbaku hatushauriwi kuwapa kuku wetu kwa sababu pia yana sumu aina ya nicotine. Hii sumu nayo huwa inaenda kuwaathiri kuku. Angalizo lingine ambalo ningependa kulitoa jamani, unapowapa kuku wako majani mbalimbali kama ni chainizi, mchicha na majani mengine ambayo unaweza kuwapa kuku wako, hakikisha unawapa majani ambayo hayajawekwa dawa za kuua wadudu au zile dawa za magugu. Kuna wakati wakulima unakuta ameweka mboga yake labda dawa. Kwa hiyo hakikisha haumpi kuku majani ambayo yana dawa ya wadudu au dawa ya magugu, kwa sababu ile dawa pia itaenda kumuathiri yule kuku wako. Unaweza ukawapa majani ukakuta kuku wako wameanza kuumwa ghafla, wanaharisha au wanakufa Kumbe ni sumu ambayo ilitokana na yale majani. Kwa hiyo unapompa majani haya, sasa hizi mboga mboga za majani, basi hakikisha una uhakika au umeuliza kwa yule mtu ambaye amekupa au amekuuzia, au wewe mwenyewe hakikisha hujaweka dawa yoyote au sumu ya aina yoyote kwenye ile mboga ili usiwaathiri kuku wako. Ni muhimu sana kuzingatia hilo jamani, ni muhimu sana. Unapotaka kuwapa kuku wako majani, hakikisha kabisa ujiridhishe kuwa haya majani hayana sumu ya aina yoyote ile ili isiweze kuleta shida kwa kuku wako. Lakini pia kwa ile mihogo michungu majani yake yale sio mazuri kuwapa kuku, kwa sababu nayo huwaga yanakuwa yana sumu kama nilivyoelekeza juzi. Maganda ya mihogo, muhogo wenyewe huwa unakuwa una sumu ya cyanide. Kwa hata haya majani ambayo ya kisamvu ambayo muhogo wake ule ni mchungu, huwa yanakuwa na kiwango kikubwa cha hii cyanide. Ndio maana sishauri uwape kuku wako majani ambayo muhogo wake ni mchungu. Sasa hiyo ni baadhi ya mimea au majani au vitu ambavyo hushauriwi kumpa kuku wako, japokuwa ni mengi sana, majani yako mengi, mimea iko mingi. Nadhani tutaendelea kuyatoa siku hadi siku ili kila mtu aweze kujua ni kitu gani anatakiwa kumpa kuku, lakini ni kitu gani hatakiwi kumpa kuku. Na kama anatakiwa kumpa kuku basi atumie kwa uangalizi wa namna gani. Tutazidi kufahamishana. Leo hii niseme asante na washukuru. Na wakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini pia niwakumbushe kwa wale ambao wana uhitaji wa huduma zetu, huduma ya mafunzo ya ufugaji gharama yake ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia kama una uhitaji wa kitabu cha safari ya ufugaji ambacho kimebeba miongozo yote ya ufugaji ni shilingi 10,000. Lakini pia kama una uhitaji wa kitabu cha tiba za asili tu, kuna tiba nyingi sana za asili kwenye hicho kitabu ambazo zinaweza kukusaidia kwenye ufugaji wako, nacho gharama yake ni shilingi 10,000. Ukihitaji hivi vitabu tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Kama una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Asanteni sana na Mungu awabariki.